Niko first year.
Eish.
Making good money.
Oh Lord. Uh-huh.
So I think I was drunk with money.
Money ya.
So pesa ikanishika vizuri. And that time nikapata mamas.
Ngoja. Unajua uko na girlfriend, uko na baby mama na uko na mumama.
Niko na girlfriend, niko na baby mama na niko na mama. Mama alikuwa anajua niko na girlfriend. But you know what? I always tell people never do mamas because you know what? Alikuwa ananidrain vibaya. Girlfriend yangu anakuja over the weekend. Mama amekupick Wednesday after classes. Classes zangu zilikuwa inaisha Wednesday. So ananipick after Wednesday. Mtu anakudrain vibaya sana.
What do you mean like draining in terms of cash?
No, intimacy. Anunulia comrades.
Yani unaingia na gari.
Yeah, I have the pictures. Iko kwa Instagram yangu. Enda ona kwa highlights. Kuna highlight yenye nimeweka gari, cars. Naingia na Axela. Ni first year.
What?
Nini mzae ajui, madhe ajui.
Mzae ajui, mother ajui,
Madhe tu anashtukia nimemtumia 2K, 3K, punch, nini, 10K. Si sasa.
na hakuulizi, mtoto wangu unatoa wapi do?
Mam, tulikuwa tumeenda contest, tulikuwa tumeenda kufanya, you know?
What?
Yeah. Tukaenda Mombasa na huyu.
Yeah.
So kurudi kutoka Mombasa ndo chai kakuja sasa.
Yeah.
Hizi machai za TikTok. Huf. 5 days after nimetoka Mombasa, naitiwa gig Murang'a University. So after Murang'a nikatolewa meno.
Tonly on the beat.
Hi, good people. This is the Talk It All Show, a very beautiful show which will be hosted by the one and only Lydia Kamano. And this is a show where we'll be doing interviews, people with stories, stories that change life to some of you, to most of you. So stay tuned to this amazing channel so that we can inspire someone, so that we can teach before we expire. Bye-bye. Hi, good people. This is Lydia Kamano, the host of Talk It All. And before we start the interview, I want to give a big shout out to Villaggio Grill and Spa. They have always picked our calls whenever we want to do an interview at their very beautiful space. So in case unataka nyama choma tamu, come to Villaggio Grill and Spa, waambie umetumwa na Madam Talk It All. So nimekuwa nikipost interviews, mnasema hey, Lydia umetuletea wazee, umetuletea wababa, umetuletea wamama. So today we have a Gen Z in the building. So without any further ado, allow me to invite ngoja kwanza, ngoja Prince. Unajua nimekuwa nikisema Kenyan Prince. So I'm used to Kenyan Prince.
Kale.
Kale Prince. Allow me to invite Kale Prince in studio for today. Karibu sana.
Yeah, thank you, madam.
Mnasemanga aje Gen Z?
Woza.
Woza, okay.
Yeah.
Sawa, just introduce yourself, who you are and why Kale Prince. Mbona Kale Prince?
So my name is Gideon Kipkoech. That is my real name. Bet, Gideon Kipkoech Bet. Kale Prince as on the online stuff.
Why? Why that name?
And Kale Prince came because, okay, I felt like at that time when fame rose, at that time fame ilikuwa ni kitu yenye ukipata, una feel uko juu sana. And I felt like I was so young to be on those platforms and trending at Evo those times. That is 2024 earlier. And I was like, yeah, Kale Prince was the perfect one. Kuna Kenyan Prince, Kisii Prince, sijui nini. Now Kale Prince is here.
There is a Kale Prince. All right, yes.
Yeah.
Where did you grow up?
I grew up at the, nili grow up Kericho, Chemosa to be precise, but dad ali shift, we went to tukaishi Bomet. So vile waliishi Bomet, mimi nikatoka home. Mimi nilienda kupiga hustle zangu huko mtaa.
Ulitoka home at what age?
That was kitu 12.
11, 11, 11, yeah.
Or 11 years.
Yeah, 11 years.
Sasa unaenda wapi mtoto mdogo jamani?
Si kutafuta pesa.
How ulikuwa high school?
Yeah, niliingia high school. Yeah, Kisii High School.
But, no, by that time that is
No, sikuwa high school. Nilikuwa bado primary.
ulikuwa bado primary. Na umeenda kuhustle.
Si ndio?
Nini ilikudrive uende kuhustle at such a tender age?
Ah, so unajua mimi nimeishi, yani the reason even why people don't believe that I'm a Kalenjin. Mimi nimeishi tao sana. Na unajua mishemishe za tao, unapatana na ma rich kids and stuff. Si mi nikaona bana hao watu wako na pesa bana. Mtu anachukuliwa out bana. Mi siwezi afford hata kununulia ule
Mrembo.
mrembo wangu some big G huko those times. So tukajipush and at that point, and then of course kuna issues maybe home kiasi, of which, yeah, najituma tu.
Utataka, you're not comfortable mentioning them.
Ah, I don't like, I feel like si bado tukitoa liko.
Yeah.
It's a story of another day.
Okay.
Okay, yeah.
Yes.
So nikatoka home and hustle ikaanza hapo, but at the same time nilikuwa naenda shule. Me, I'm a very great fan of shule, so nilikuwa naenda shule and at that time nilikuwa so bright. So being bright, unajua kuna macrushes. Hey, mtu anagonga aje 430?
Na si wao mnajisikia watu wenye wanapatanga ma 400, pride iko juu.
Ah, sikujisikia. Sikujisikia. Mimi unajua sasa mimi singejisikia. Do you know why? Sikuwa napenda shule. Hata mimi nilikuwa napenda education itself. Unajua kuna education na shule.
Yes.
Mimi nilikuwa napenda education itself, but shule nilikuwa naona bana kulikuwa na madam fulani.
Yes. Yes.
By the way, ni rafiki yangu siku hizi. Ah, nilikuwa naona bana ananitesa bana. So angeniekea nikae na msichana fulani maybe sikuwa na so yes.
Okay.
So
So how many marks did you get in your KCPE?
nilipata 408.
Wow.
Yeah.
Okay.
And nika join Kisii High School. Shule join Kisii High School. And then yeah,
How was life in high school?
life in high school was good, but sasa yeah, life in high school was good actually because okay, kulikuwa na an element of kusawazishwa. It's a national school, so Kisii school was good. Of course unaenda kupatana na vitu vingine. By the way, sisi tuliingia 400, watu wenye tuliingia na 400 high school tulienda tukacheza. Yeah, because sisi tumepata 408, sisi tumekuja shule hapa, we are the big men. Exam ya kwanza niligonganga C plus. My dad was furious. Nilikuja home nikanyang'anywa simu ile nilikuwa nimepewa after nimepata 408.
What?
Yeah. So and dad was like, "Soma kijana, you know what? This is not my son." So nika kurudi shule tukapambana pambana. And then
And do you believe most of the people wenye wanatoka primary wakiwa wamepata grades ziko juu, wakiingia high school most of the time huwa wana drop?
I believe in it.
Why?
I'm a victim. Yeah.
Inakuanga because of pride ama what's normally the problem?
Okay, tunakuanga na overconfidence.
Okay.
Unaingia na overconfidence. Mimi nimepata 408 sasa high school. Ah, unaenda una chill, una chill. Kwanza unajua in primary uko na ile kuna finishing speed.
Yes.
High school haiwezi apply bana. Unafika huko form 3 unaona mamoles hapo, unaona tu, unaona moles unadhani ni sungura. Yaani vitu haziendi. So the overconfidence ni one of the things that ina ruin most of the people who score good grades in primary alafu wana join nini.
Yes. Yeah. Yes.
So yeah, overconfidence.
Ukamaliza high school. Sasa ulipata marks ngapi sasa?
Yeah, high school nilipita.
Yes. Unaona ya primary ulikuwa confidence 4 8, lakini ya high school,
408. Si ati okay, unajua the reason why I high school most of nini nimejaribu, I had a A minus, kwani naogopa? They know, go Kisii school.
Lord,
Yeah, I had an A minus.
congratulations. But kumbe ungepata A.
Eh?
Ungepata A.
Mimi sasa unajua. But unajua at that time sisi tulikuwa tunaambiwa ati, "Oh, nyinyi mmeiba."
Anyway.
You know I came from a school that was a great victim of kuiba.
Okay.
Mind you, sikuiba bana. Na nahisi ningeiba.
Na ungeiba jamani, ungekuwa saizi uko A.
Yeah.
Anyway, umemaliza high school. Where do you go to?
Si kuna ile one year sasa ya kurudi nyumbani.
Bearing in mind niliachanga shule form 2 kwanza.
What do you mean?
Yeah.
Why? Haki na simu nasumbua Gen Z jamani.
Nilidemotiwa kama prefect na mimi sikuwa napenda.
Just being demoted as a prefect. Ulikuwa prefect wa?
Class. Nilidemotiwa na mimi sikuwa napenda. Mbona unidemote? Mimi nakula vizuri kangumu za huko bana. Nimekuwa nikivaa blazer na tie bana. Mbona unidemote? Tukakosana na mwalimu. But okay, I felt like the teacher alikuwa na malice because okay, the principal alikuwa anakuja anaulizanga mwalimu nani haja attend classes. Mi singechomea mwalimu yeyote because mwalimu ako na form hata yeye. So I think hiyo ikaleta loggerheads. But yeah, nikakuja home. So kukuja home unajua unakaa home hadi unazoea. Nikaambia mama aje, I want to go back to school. I want to go. Mama ananiambia Monday prepare. Monday, Sunday usiku corona.
Allah.
So another one year, nikagonga another one year.
Allah.
But that one year ili help because nili recover from what I've nili miss for the one year yenye nilikuwa home.
Okay.
Yeah, so
Matuitions, nini nini.
nilikuwa naenda kwa madam fulani rafiki yangu sana naitwa Tonui. Naenda huko ananifunza, yani bwanake ananifunza, bibi yake ananifunza. So sciences, because nilikuwa sure about languages I was very okay, math I was very okay.
Wow.
Yeah, and obvious ile nini history and stuff was very okay.
Yes.
So ilikuwa sciences.
Wow.
Yeah.
So corona ikaisha, ukarudi shule. You are done with high school.
Went back to school. High school.
Where do you go to?
Kuna hiyo one year kwanza. Yeah.
Hiyo one year yenye ulikaa. Ehe.
Kuna hiyo one year after high school. Kuna ile one year unangoja and stuff.
Yes, ile one year unangoja, yes.
Nikakuja sasa nikapiga hustle. Told dad.
Ulipiga hustle gani?
Huh?
Hustle gani?
Hiyo time uko sure unataka nikwambie?
Yes.
Nikakuja nikapiga hustle. Huko kwetu kunaitwa mi form cheba Narok. Mi form namba Mulo. Chamba boys. That is the phrase that is being used.
Yes.
So nikakuja nikacheza cheza my one two ile zinaitwa kutikiza kiberiti kuona kama njiti ziko ndani. Kidagaa kimeozea kama if you ever read that.
Yes.
So nikakuja tu kujaribu tu life like una nini unajaribu. That time sikuwa na simu, nilikuwa na nilinyang'anyanga mam simu Realme. Kaambia mama aki nisaidie kabisa, no, wacha niende town, sitakusumbua home. Mama kaniachia. So nikaenda nikaundaunda videos, but quality man, quality ilikuwa chini vibaya sana.
So ulikuwa unaunda video za nini? What were, as in exactly what were, Oh.
Naenda kuambia mtu wa hotel, let me advertise this your hotel, I can speak a good English.
Oh.
Yeah. So namwambia nisaidie niunde. So mi naenda kuunda, ukweli voice over inatoka vizuri, umechapa hapo voice over yako, but quality ya video bana chini.
Wow.
Anakupea 200 yako.
Jesus.
At that one year I was a very strong dependent of tea.
Yes.
So hiyo hoteli ilikuwa imenijua na chai.
Yes.
Ikifika saa 10 yake inatetemeka. So angenilipa na chai. Yeah.
Yes.
So nikaundaunda napata 200 hapo, napata 1000 hapo.
Wow.
Yeah.
Real hustler.
Real hustler.
Oh my goodness.
And that's where I met my first girlfriend mwenye we broke up juzi.
Ah. Oh Lord, sorry for that.
Because tulikuwa na yeye class 7. Alikuwa head girl wa shule, alikuwa, yeah, so na shule ilikuwa yao.
Wow.
So mimi nilikuwa namcrush yanga vibaya. Akipata namba 2 mimi napata namba 3.
Wow.
Number so at that class 7 before I shifted that school. So tukakuja tukaconnect after nimerudi hustle.
Yeah.
Bana, namkumbukanga the first time nilienda kumgotea bana. Sikuwa na sweta. Nika sacrifice yenye nilikuwa ni buy nayo koti, nikaenda kumpea, nikambuyia ice cream and stuff. So unajua hizo vitu za wasichana.
Yeah.
Hiyo that is when akaniambia, "Yes, it's you."
Aki Gen Z si mnanibamba.
Yeah.
So within that one year you are doing basically influencing.
And yeah, influencing. Ile kujaribu, yani kujaribu. And of course I had skill. Mainly I did building and construction na computer high school as my nini inaitwa aje, technical subjects.
Oh. Oh.
So nilikuwa na knowledge ya computer. So mtu angeniambia kuja niundie hii and stuff, mimi nakuja nachangamkia sana. Pata hata ni kitu kidogo, but una twist this inataka.
So ulikuwa na do.
So nilikuwa nimesave nikiwa Bomet.
Eh.
Nilikuwa na save because nilikuwa naishi kwa beshte yangu fulani anaitwa Roy. Roy alikuwa ananiweka vibaya sana, ananiletea food, anaenda yeye anaenda job, alikuwa nail tech. Analeta food, tunachangamkia and stuff. Yeah, that time sikuwa nimejua hata pombe.
Ilikuwa tu najua tu
Unapata hizo pesa mingi unatumia ukifanya nini? Ama una save tu?
na save.
Okay.
I want to buy another phone. I know I can do very good nini. So nika save save, at least nikakuwa natuma home kidogo. That is the same year I got my first kid.
Oh, you are a father.
I'm a father.
Oh Lord.
I have a kid.
Congratulations.
At first ilikuwa inaniuma sana, nilikuwa nasema nimefanya makosa.
Yes.
But nika accept. I had to accept.
Okay. With the girlfriend you're telling us about?
No, not with her. Ilikuwa na mtu mwingine.
Tena ulimcheat.
Ilikuwa one night stand.
Aki mtaniona.
It can happen and yeah, the mother ako haiko Kenya.
Oh, okay.
Yeah.
But you do take care of the baby?
Yeah.
Okay.
Yeah.
Wow. He? Na hiyo mwaka mzima
So I had, unajua sasa what's tricky, I had to hide my kid ndo nikatie wasichana, because msichana akishajua ushazalisha anakukataa. So these baddies, and nikaficha my kid.
Ulimficha aje?
Nilificha tu, yeah, like siwezi sema niko na kid, like si ako na mama yake and stuff.
Wapi social media?
So me, I'm a single person. So nikaenda nika approach hiyo, nika manage kumpata the girl that I wanted very bad since primary.
Hey. Na saa hizo umempata na hajui kama uko naye.
Ajui, alikuwa ana speculate, but I don't clarify. Unajua mwanaume heri ujamiwe kwa kitu ajui kuliko ajam kwa kitu ana
Usemangi you deny, deny, deny.
So tukakuja, so that one nikaitwa multimedia.
Before we to multimedia, how did your parents take? How did they take you wakati uliwaambia uko na mtoto?
Sikuwaambia.
Oh, ulicheza chini.
Unaambiana aje? Yes.
Na kwani mama ya mtoto alikuwa endi shule?
Unajua rich kid wewe.
Oh, sawa. We are sorry.
Nilikuwa naspoiliwa at that time vibaya sana. So alikuwa ananispoil and I felt like I was good.
Good. Sasa anakuspoil na wewe unamspoil mwingine.
Na I take care of the na spoil mwingine. Because moyo iko wapi? Huyu ni vile sasa hakuniambia the truth. Alikuwa ananidai. So me, the one night stand, I'm very safe and stuff. So
Okay. Umeitwa multimedia, ulienda?
yeah.
Umeenda kusomea nini?
I really don't want to talk about my life in multimedia, but I'll give a scope about it.
Yes.
Nikaenda multimedia. At that time nikaenda kuishi hostel.
Yeah.
So my girl alikuwa Chuka University. Nikaenda nikaongelesha the parents of my girl. Nikamwambia aje, alikuwa anapata masups. So nikaenda kuwaongelesha, nikamwambia huyu akili yake kwa medicine stuff and nursing. Wakamkubali. Aya, dad wake, unajua nilienda kwao. Dad wake akakuwa tough. At the end akakubali. Tukamchukua shule na sister yake mkubwa. Akasettle huko. So over the weekend angekuja shule. Nilikuwa nalala hostel first year. 1.1. Nilikuwa nalala hostel. So angekuja, nilikuwa nalala juu. Block E huko multimedia. So ningelala huko juu, angekuja over the weekend. Alafu namrudisha Monday. Over the weekend, Monday. Over the weekend, Monday. Nikaona it was inconvenient. Nikapiga job zangu hizi za election za shule. Nilikuwa very outspoken hapo, ninge tweet, ninge blog kitu like nini ina trend vibaya. So nikaenda kushika bed sitter Rongai, Masai Lodge. So angekuja saa vizuri. Sasa mimi sasa niko na nyumba. So life ikakuja hivyo. Sasa nikaanza life na hiyo bed sitter.
Ulimuoa ama alikuwa anakuja tu?
I felt like tulikuwa tumeoana. But haiko technical official, but wazazi wanajua that I date her, na wazazi walikuwa wanajuana.
Official. Okay. Okay.
So angekuja, tungeishi, tungepiga weekend, tunaenda sijui wapi Ngong huku. Yeah, and I felt good at that time. Hapo fame haijakuja vizuri sana. Imekuja ile lakini ile 1000 views, unajua ile. At that time tena nilikuwa napata gigs za mi nilikuwa nimeandika kitabu Kiswahili, a book Pilipili Tamu. Nilikuwa nasaidiwa na mwalimu anaitwa Sanganyi, is a PA to an MP right now.
You are very bright.
So ningeandika kitabu, so media stations zilikuwa zinaniita time ya Kiswahili, and I could make some nini huko, nikifika huko natangaza ingine, mwenye kupenda ana usona sijapopata kitamanicho wahenga, unapiga hizo bana, unafinyiwa kitu hapo, unarudi kwa nyumba hapo, unanunulia Del Monte mama nini, una stock nyumba.
Eish. Eish.
Food ilikuwa siri, ilikuwa stock food. Ndio ukisota kuna food unapika yako na yeah.
Yeah, nice one. So that was your life in campus.
Campus, yeah, life ikaendelea hivyo, nikagonga gonga hiyo bedsitter. Ikafika third year. So I had to drop because my girl sasa anasomea Thika na mimi nasomea multimedia.
Uh-huh. So shida iko wapi?
Siku drop actually, like si attend classes. So unajua, see me, I want to go
Kwa nini? Spend time with your girl. Oh.
Si ndio nikaenda nikashika keja Thika Jomoko.
Allah.
My girl, my priority bana.
Allah. Oh Lord.
So nikaenda nikashika keja tukaishi na yeye. Yeah, so it messed me up. That was the first mistake I made.
In life. Okay.
Yeah, first mistake I made. Remember that I'm bright. Watu wananiuliza uko wapi? Mi ni group leader wa group sijui saba shule. Wananiuliza uko wapi and stuff.
Hauonekani.
Na mind you, sikuwahi cheat at that time. Sijui mbona cheating ilikujanga wapi. Sikuwahi cheat at that time. I was a very loyal boy. So influenced, nikaingia to alcohol.
So that time wakati umehamia Thika, hauendi shule, wazae wanajua?
Hawajui? Yeah, hawajui. Oh, mbona wajui na class nasainiwa, nimelipa mtu.
Wow.
Remember at that time, unajua tumerukia part yenye sasa nimeanzisha hii nini ya iPhone, kuuza iPhones.
Ulianza lini?
First year. Nimejoin tu hivi.
Ulijoin first year kama uko na biz?
Nikaitwa some nini huko, nikaitwa niende ni advertise iPhone. So I noticed these people are making money na nikajaribu kuunderstand the nini. That's why mahali hata tulikoseana na hao watu. Nimeitwa nimeadvertise. Hata ukienda through my page utapata nimevaa kanzu. Hiyo time nilikuwa naitwa Mwarabu mweusi because Kiswahili changu kilikuwa safi sana. So nimevaa kanzu, nime advertise. Wakanipea gig. So kila siku nikienda huko 1000 1000 1000. So naweza nyamazia one week niko na 7 Gs. The second week 7 Gs. Na sales zilikuwa zinasonga kwa hiyo kampani. Nikakuja nikakaa hivi, hao watu wana nini? Nikakuja kujaribu kuunderstand how they ship these refurb phones, vile wanauza. Nikaenda nikapigia mzae, nikamwambia mzae, I just need this amount. Kuna kitu nataka kufanyia. Hiyo time sikuwa nashika HELB. Mzae alikataa HELB. But nilikuwa na chini ya maji nika apply HELB. So I started up. Kashika small shop.
Ulitumia capital ngapi kwanza?
100 Gs.
100,000.
Yeah, but two people. Na nilikuwa nime save save na nilikuwa na support from a few friends.
Yeah.
Tukaanzisha ile, tukashika tu ka shop ndogo, hata ukiona I have the photos, nitakutumia if you can, utaiweka.
Yes. Nitaziweka ya tukiedit.
Tukashika hiyo nini.
Yes.
Na yeye alikuwa Muislamu. Tukaanza kuuza iPhones. Yeye kwanza unajua kwao ilikuwa mabombe. Kwao ilikuwa pesa. So aliship the first stock ni aliship. Mimi tu nilikuwa nina deal na, unajua sasa tumegawana, yeye ana deal na the nini cash flow ya company na nini, so mimi na sales. Mimi nilikuwa na deal na marketing na the general nini na sales tena.
Yeah.
Tulikuwa tumegawana sales na marketing.
Na uko first year.
Niko first year making good money.
Eish. Oh Lord.
So I think I was drunk with money.
Money ya.
So pesa ikanishika vizuri. And that time nikapata mamas.
Ngoja. Unajua uko na girlfriend, uko na baby mama na uko na mumama.
Niko na girlfriend, niko na baby mama na niko na mama. Kwani ni ngumu? At that time haikuwa ngumu, but sasa ni ngumu. Yes, sasa ni ngumu. Sikiza.
How are you operating?
We don't have any relationship with baby mama.
Hukuishikwa?
Anajua niko na girlfriend na tumeagree we are co-parenting.
Eh, jamani. Na mumama?
Mama alikuwa anajua niko na girlfriend. But you know what? I always tell people never do mamas because you know what? Alikuwa ananidrain vibaya. Girlfriend yangu anakuja over the weekend. Mama amekupick Wednesday after classes. Classes zangu zilikuwa inaisha Wednesday. So ananipick after Wednesday. Mtu anakudrain vibaya sana.
What do you mean, like draining in terms of cash?
No, intimacy. Yeah. Mtu amekuspoil hapo, kama amelala the whole day.
Wow.
The whole night, kesho girlfriend yako akifika unalala kama mbuzi. You get it?
And that's why I made mistake to get into relationship in campus. And I always tell people, never get into relationship campus, into that deep relationship.
Yeah.
It will mess with your mental health. So mama zangenispoil, akinispoil mi nashika gari, naenda nini. But haiku last. I felt like ilikuwa ina drain. So nilimwambianga aje, no. Haita work. It's not going to work.
Were you feeling guilt?
I felt guilty. Hata haiku last, like haiku last more than 2 months.
What benefit did you get from this mumama?
Cash.
Alikununulia gari ama what did you?
Cash.
Pesa.
Alistock my nini, my shop vizuri.
Pesa mingi ashai kupea ni ngapi?
I remember I have even the message. Ashanitumia 775 Gs on my birthday.
75,000. Sasa hizo girlfriend amekununulia nini? Belt.
Huh? But nilikuwa napenda girlfriend, like mimi nilikuwa napenda girlfriend yangu vibaya sana.
But you're not loyal to her.
Do you know why I wasn't loyal? I really don't want to talk bad.
Yes.
I'm one of a person that sipendangi kuongelea about my girlfriend, what she did, ndo maana nikafanya hivyo.
Yes. Yeah.
Sasa mtu anakucheat na dem mwenzake. Anyway, I don't want to talk about that.
Yeah. That's true.
So when I realized, can I explore too? Yeah. I tried to explore. Lakini mi yangu haiko, I was guilty day in day out. So for 2 months I quitted. Went back to my girlfriend. Kampenda vibaya sana. So after that, so after nini saa imestokiwa. So you know we are making sales. Shop imestokiwa vibaya sana.
Shop imestokiwa bana.
We do deliveries.
Eish. We? Ehe.
Now, bearing in mind, unakujiwa Wednesday saa 10. Bana, unaenda kujivinjari, mnaenda mahoteli, night dates, vizuri sana. But I felt guilty and I quitted it.
Na saizi mkienda kujibamba, girlfriend yako ako wapi? Na ujue you told me that you are living that time hamjaishi na Thika.
Si ako shule. Mimi naishi Rongai, anaishi Thika.
Okay.
Anaishi hostel.
Wow.
Eh?
You felt guilty.
Me feel guilty. And I was like, let me quit. But sasa amesha stock nini? Nini?
Duka.
So, unaona niliai, okay. I got a car at that time. Mazda Axela, the one I showed you.
Ulitoa wapi pesa? Ama ni hizo iPhone?
Okay, umenistokia nini huko?
Duka.
Niko na college. Tumeamua aje hatuwezi deliver na nduthi tena. Tunashika Axela. Mi Axela mi naenda kuingia shule nayo. Na tesa na nanunulia comrades.
Ngoja, unashika Axela, you mean you went and bought it cash?
Yeah, second hand.
Ama mama alikubuyia?
Second hand. Okay, do yake ilikuwa mahali. Alijaza jaza.
Ehe.
Alijaza. Tukashika hiyo Axela. Nikakuja nikaingia multimedia vibaya sana. Nanunulia comrades.
Yaani unaingia na gari.
Yeah, I have the pictures. Iko kwa Instagram yangu. Enda ona kwa highlights. Kuna highlights yenye nimeweka gari, cars. Naingia na Axela. Ni first year.
What?
Ini mzae ajui, madhe ajui.
Mzae ajui, mother ajui,
Madhe tu anashtukia nimemtumia 2K, 3K, punch, nini, 10K. Si sasa.
na akuulizi, mtoto wangu unatoa wapi do?
Mam, tulikuwa tumeenda contest, tulikuwa tumeenda kufanya, you know?
What?
Yeah.
Kumbe hivi ndio wazazi tunadanganywa.
Hata mama angenipigia sometimes, mbona unipigie kuniuliza pesa? Instead ni wewe unanitumia na wewe ni comrade. Dada anashindwa.
Ehe.
Hey. Fika time naambia dad, usilipe leo rent. Let me pay rent. Like nilikuwa nimeenda mahali contest ya Kiswahili because alikuwa anajua I'm very bright, so hizo ma contest lazima ningezienda. So I pay some few bills, cheap thrills kiasi. So at that time sikuwa najua kwamba I'm creating soul ties for myself that I'll come and regret later. Unajua, people are doing these things not knowing that kuna consequences. So nikashika hiyo gari, but gari haikuwa ya mama. The car was under my name, Gideon Kipkoech. I have the nini?
Look, but the chunk of money, the big one.
Okay, I had the money came from nini.
Uh-huh. Yes.
So niko na Axela, mi nimeingia huko,
Girlfriend akuuliza umetoa wapi pesa?
hey baby, abide form, like napiga form za yeah.
Oh wow.
So and again kuna duka sikumficha. So kuna duka, So tunaendelea. At that time ujue sasa uko na girlfriend mzuri, petite mzuri, ako na iPhone yeye. Mimi niko na iPhone, niko na kuna Axela umepaka hapo, unaingia shule unaenda kula huko chafua. Kuna tulikuwa tunaita chafua. Unabuyia comrades, yeah, lunch, mtu ana bosi bosi and stuff.
Comrades. Ash.
But sikuwa najua I'm creating soul ties for myself. So I told him, nikamkalisha siku moja akoza kujaribu kaa touchy touchy and stuff. Mwambia, "I want us to talk. I feel like I'm not doing good to my girlfriend and hata though alinikosea, the reason why I decided to accept you is because alinikosea more than four times, because you can't cheat me more than four times." So nikamwambia aje, "I want to end this." You know what she told me? Okay, for the last time. Sikujua akona plans gani. So si slept kwake that day, kesho nikaenda kwangu. Remember pesa bado iko, pesa haijaisha, nimestock pesa vizuri. Naamua kuingia social media, najiita nani? Kale Prince. That's the rise of Kale Prince.
Yeah.
Bana, una post video moja hapo, umejijenga nini, umeenda out juu wapi, girls are DMing vibaya sana. Unapata stories tens, unajua tens, 10 over 10.
Mm-mm. Eish.
Achana the two zenye tulikuwa tuna settle for, 10 over 10.
Well. Eh.
But girlfriend yangu, siku cheat girlfriend yangu with any girl at that point.
Mm-hmm.
Kidogo kidogo, so nina chill chill hivi kwa nini, mtu dem fulani, very celebrity, sitaki kumtaja, but akanipigia ananiambia aje, "I need an iPhone." Namwambia, "Tuma do." Ananitumia do. I have the screenshots. Ananitumia do. But sasa unajua, sasa nimejua I have lost mamas, pesa inaanza kureduce and stuff, bills zilikuwa mingi.
Was it easy to leave the mumama? Because it's normally speculated that ukikuwa na mama ni ngumu.
It wasn't easy. It wasn't easy. Nimemwacha leo, kesho anatuma another package ya gift. Ananiambia aje? Ananiambia, "Enda Coast this time, this day." So nika
Did she ever threaten you? Like, juu umeniacha nini nini?
okay, oh, actually hakuni threaten, since hakuni threaten, yeah. Si nimekwambia alikuwa nani?
Yeah.
Yeah.
Yes.
So hakuni threaten. And instead alijaribu tu kufight back. So maybe tungeenda out this time round, but si kwake, tungeenda kuchill out. Anapiga picha, but of course akona watoto, so siwezi post.
Now she's married?
She
She was married.
Yeah, she was married.
Where?
But sasa me, I felt for her husband vibaya sana, but walikuwa na issues, so walikuwa naishi different.
Husband, yeah. Oh, but she had kids, nini nini.
Alikuwa na kids, hadi mdogo alikuwa ananijua. But sasa unajua ni anko anko amekuja kutugotea.
Sasa anakujua kama nani?
Ah, anko ameleta crisps. Hey, wewe anko bana.
Anko amekuja na yogurt.
Anko yani, mama yake na mamangu ni wamama.
Yes. Yeah.
So nika feel like ilikuwa na, but alikuwa ana treat fiti after that.
Yes.
But sasa I was loyal to my girl at that time.
Yeah. Mm-hmm.
My girl angekuja, naenda kumspoil, namchukua KFC and stuff.
Yeah.
Hizo video ziko.
Yeah. Yes.
So nika feel like it was so napata huyu mtu wa Gulf ananiambia, "Nataka simu." Ananitumia do, namweleza tu, hata haku nini, akanitumia simu, akanitumia do. Nikamwambia basi ukifika Kenya. Akaniambia, "Nakuja in 10 days time." So in 10 days nikasema aje, I've lost mama, do ita reduce at this point. Actually at first siku nakumbuka do, but element ya do ilikuja baadaye. So I'm telling this girl like, "I want us to date." Anatoka Gulf, mi najua anakuja Kenya na mahali anakuja kukaa, mahali anakuja kukaa ni kwangu.
Wewe ndo unamwambia?
Akakuja kwangu, akakuja Kenya, nikaenda kumpick airport with my friend na gari Axela ya beshta yangu, tulikuwa naishi na yeye Rongai. Tunaenda kumpick. So hiyo time unajua amekuja na do and stuff, is from Gulf and stuff. Tunaenda tunamchukua kwetu. So tunakaa kaa na yeye, tunakaa kwa huyu boys sasa. Dem ana treat fiti, anabuy pombe hapo sasa, pombe sasa ikakuja, anabuy pombe, na si pombe ati nini, Mtu anakuletea matel bana, mnapiga sherehe ingine wazimu.
Had you previously, were you drinking alcohol?
No, mi sijagrow na alcohol sana. Kama ni ile kuchu watu like ile za sherehe sherehe za home.
Yes. Yes.
But saa ndio sasa dem amekuja ako ready kuspend.
Yeah.
I'm even surprised that this girl aliniruka. Okay, same that, but tulikuwa tumeongelea mutually na nilimsaidia. So huyu wa Gulf kuna venye nilimsaidia na anajua.
Huyu wa Gulf sasa.
It was to be the end, the rock bottom of her. Over 250,000 ilikuwa iende hivyo. But sasa sijui nini ilifanyika. God, I think it was the plan of God.
Yeah.
We had tukaenda tukalewa one night this, so I became chaotic and I was like, "You cheating on me. You know what? You cheating on me," because I nilipata a few things in her phone. "You cheating on me." Na unajua sasa si girlfriend yangu tena.
Sasa unasema you are cheating on you ndio uko na girlfriend. Yani?
Inaitwa the manipulation theory.
Okay.
Yeah.
Yes.
Ndio hata wewe ukicheat. So yeah, nikamwambia aje, tuka get to part ways.
Part ways.
Kesho yake after tumekaa na yeye wiki moja kwangu, kajaribu kwenda kumjulia julia hali huko, akajua niko na kid. So alikuwa anadai visa ya kuenda sijui wapi na ni wa hii town, so he had to with someone ndo apate hiyo nini wa huko majuu.
Yeah.
Accepted that. So hiyo time sasa nikarudi huko, but duka bado iko stocked, bado tuna making sales vizuri, ile gari iko bado.
Wow.
Yeah. So gari ungeshika gari unaweka mafuta hivi.
Una balance aje studies, biashara?
Shule sikuwa naenda, nilikuwa nalipa my class nini rep, nisainie cuts ni wewe unafanya, utakataa 7000, wewe ni comrade.
Wow.
Yeah.
Wow.
But he was the, I think that was, na huyu jamaa, he was the nicest guy, my class rep.
Yes.
Ai, hadi leo tunaongea. Alinisaidia vibaya sana. Ningekosa exams, kisha anaenda kuongelesha nini?
Unajua kwa on payroll analipwa bana.
Bana, huyu alikuwa mgonjwa na alikuja akaniambia he was critically mgonjwa. Mimi niko huko napiga sherehe zangu. Now this is the setback ilikuja. So after some times the mama sasa, I think ilifika mahali sikuwa nampea attention. He had to sabotage my business a few.
Oh.
So angetumia proxies kwa nini. So ikafika mahali sasa, unajua hiyo time sasa I'm into alcohol, I'm into a few baddies. We call them baddies siku hizi. Ah, ni hiyo time mi napenda wasichana, like mi napenda wasichana, like
Like crazy. But uko na huyo girlfriend tu mmoja.
the girlfriend ni mmoja na nampenda.
Lakini huku nje
Si hata yeye alikuwa na nini. Nilipatanga 1 2 1 2 na hata alikuwa anaongea na ex wake, sijui cousin yangu fulani dem and stuff. So it was a win-win. But you know what? Nikakuja nikamkalisha chini. We can be loyal to ourselves. We decided to become loyal. But sasa unajua bado napata DM. Fame ikaanza kuja at that point.
pesa.
Pesa, fame inakuja and stuff. Kale Prince new in town, DMs so in that speed dial kuna tens wako huko, somebody is ready to spend on you vibaya sana. So business inaenda ku reduce drastically.
Yeah.
Na unajua Khalid on the other side alikuwa ananitegemea kwa marketing. Me, when it comes to marketing, I give it all.
Yeah. Now your other partner.
My other partner. Hapo tuko na watu watatu tumewaandika because si mi niko na mamazi wangu, natarajia nikuje ofisi saa ngapi?
Eish. Director.
So drastically, so these people walikuwa naiba. So unajua sasa mi sifuatilii pesa ingine iko huko, mi nataka tu kujua uniambie mlisell this and stuff, mmedeliver this.
Oh. Yes.
Even the school president wa multimedia anaweza confess that I bought alinunua iPhone yake
Kwa shop yenu.
shop yetu na ni mimi deliver hadi kwake, kapika tukakula na nika unbox nikampea.
Wow. Wow. Wow.
So kumbe sales ilikuwa ina drastically ilikuwa inaenda chini and that atupate tena the, unajua in business kuna kitu inaitwa money in and money out, cash flow. That is the real meaning of cash flow.
Yes.
So the money in ilikuwa ina reduce and the money out ilikuwa ina increase.
Increase.
Unapata nimesota, Mimi naenda duka bana. Mliuza nini? Pay 30 Gs hapo. I have to go spoil my girl, but so drastically ka reduce, ka reduce, ka reduce. Nikakuja nikamkalisha Khalid. We had to lay down the three people. Tukawafuta kazi. Wanaweza walikuwa Waswahili, by the way. Sorry to say that you're Swahili too. So no, you grew up there.
No. Yeah, I grew up in Mombasa.
So tukawa lay off and stuff. So Khalid ni mkubwa wangu.
Yes.
So we had to restructure it. Then ikaangukia sasa 2025, this year sasa.
This year.
This year ika open up na mimi going with a girl Mombasa. That is where the rain, another one kutoka Eli.
Your girlfriend ama mwingine? Gen Z mtaniua.
Tuende sasa Mombasa. But I was not that girly person. Mi nilikuwa ni mtu nilikuwa na conscience that I can resist. Mi nilikuwa na resist because kama if I was to do girl girl, nakwambia sahii I don't know myself ningekuwa wapi. But I think tukaenda Mombasa na huyu.
Yeah.
So kurudi kutoka Mombasa ndo chai kakuja sasa, hizi machai za TikTok.
Yeah.
Huf! Nikakuja akasema sijui oh, no.
That lady, the girl,
That lady. Tumeenda Mombasa, tumeenda 3 days. Mi sikuwa nataka kuongelea hiyo story. But sasa nikurudi huko nikakuja nikapata gig sasa. Hapo sasa tume shut up, tume shut down nini iPhone shop kwanza for some time.
the iPhone. Why did you shut it down? Ama ni kwa sababu haikuwa inaleta sales?
Hatuko levels yenye tulikuwa tunatarajia. So we had nataka kurebuild. Unaget?
Unataka kurestructure.
Restructure and become serious on it.
Yeah.
But sasa unajua hapo bado niko kwa into alcohol. Now, 5 days after nimetoka Mombasa with that person, nilikuwa nampenda though.
Na hii roho ya wanaume inapenda watu wangapi safari moja?
Ah, sini, eh?
Roho ya ebu make me understand.
Unajua sasa tunakosana na DM yangu. Sasa mimi na feel like
Unakosana na ile unachukua mwingine kesho.
ni hivi.
Make me understand.
Ananikasirisha.
Okay.
Anafanya vitu mimi sipendi. So mimi najaribu kutafuta mahali naweza jicomfort.
Okay.
But nampenda, mimi nampenda, nilikuwa nampenda vibaya sana.
Umetoka Mombasa.
Though alikuwa ananikosea vibaya. Toka Mombasa, so nika 5 days after nimetoka Mombasa naitiwa gig Murang'a University. So after Murang'a nikatolewa meno.
Ulitolewa meno. Aje, ebu explain to me.
Hiyo story iko TikTok. Ukienda kufuatilia utaipata.
Tuambie hapa.
So it happened that vile tulitoka nini, tulikuwa tumeitwa na one person who was to be the MC. I don't want to mention, anajua.
Yes.
So kurudi huko hata yeye hakuindulge into beating me, but the people aliwaleta, because mimi nilikuwa na driving license, yako na gari, so we had to use my driving license. So tumeenda huko, kurudi wakaanza kuni, so, unaona hiyo loga zikatokea kwa gari. And mind you, kuna wasichana hapo ndani and stuff. So I lost my ID in that place, nikapoteza some amount. I lost my thought.
Walikupiga. Oh.
Si nikapoteza nini, nikasonga tu hivi, wakani drop karibu na pale nilikuwa naishi. Kwenda hivi tu, and you can, the audio ziko TikTok, akisema sijui anataka kunichukua Karura Forest and stuff. But sasa mimi sikutaka ku hold that grudge. Hiyo time sasa nimeanza kugundua like I'm losing focus.
Why was that beef? Ndio mtu akuje mchapane mpaka meno anakutoa.
Tumelewa, tuko kwa gari, and then the person alikuwa ana demand something, sitaki kumention in life.
Yeah.
Ana demand, tulikuwa tumelipa at that time, so unajua sasa niko do.
Hey, uko na do umelipwa bana.
So vile I tried to fight, so it was against, it was many people against.
Resist.
So the reason why I had mtu tulikuwa naenda naye alisimama tu kuona the beatings, though hakuindulge into the beatings, but the people wenye walikuwa hapo ndani walini. So it came, so my girl, nikampigia my girl, akakuja akanichukua usi. Sasa akanichukua usi, tukakaa na yeye. Sina meno, unajua hiyo time sasa ameharibu ile sura yenye ilikuwa inanasa wale.
Dental formula.
So After that sasa, hapo sasa ni pale rain ilianza kunibiti vibaya sana. Sina meno, kuna pesa hazisongi, unaishi one bedroom, you have to pay 15,000 per month. Unajua unatamani tena ile life ya bed sitter. Yeah. Hiyo time sasa bado unaona tu mama nasikia hizi mambo online, unaogopa hata kwenda home and stuff. Dada najua and stuff. Kuna siblings hapa, kuna friends. So ningetake alcohol kujisaulisha. I could drink alcohol. Hizo videos ziko TikTok. Ningetake alcohol vibaya sana so that I could forget what happens, vitu ina happen. Afu mind you, on to that loggerheads, these people, kuna moja aliclaim that I was gay. That's the story pale ya gay ikakuja. I wasn't gay. With all this loving nimekuwa nikipenda, I wasn't gay. So you know what happened? You know what happened? What I said, I told them, nikawaambia aje. So vile walimention hiyo gay, sasa si Nigeria na DM. This Nigerian man.
Were you gay?
I wasn't gay. Mi niko na dem kwa nyumba.
Hiyo story ilitoka wapi?
Eh?
Hiyo story yako ya kuwa gay ilitoka wapi?
Sasa unajua sasa at that time nilikuwa na do and then nimeachana na mama and stuff and vitu ilikuwa inaenda vizuri at that time, unaona? And then sijui nini, okay, sasa unajua tuko ile kubishana, umeingia live anataka kuji justify.
Yeah.
Mimi niko na recording hiyo time, si hata sijapeana recording, nasema king'alole na gay, like tunaongea nini na gay? People like gay, gay aje? So na unajua kuna hiyo recording nimepost, so people were like mnatafutia nini mwanaume and stuff. So vile alimention tu hiyo gay, that's where the gay thing ilikuja.
Story ikaanza.
I wasn't gay. Mimi nilikuwa napenda wasichana.
Na wanaume wali approach after that story maybe.
Nigeria na DM.
Yeah.
Nigeria na DM. Like, are you an artist? Hata hakuwa anajua I'm a businessman. Are you an artist? Nikamwambia I'm not an artist. Okay, I'm an artist. Nilikubali I'm an artist. Akaniambia I want to sponsor you and everything. Mtu ako ready kuspend more than 200K. Sijui uende Nigeria, uende uishi na yeye.
Seriously?
But at that time sasa nimeleta conscience yangu. I don't have to do these things. Imeni mess up
Are you still drinking alcohol at that time?
vibaya sana. Sikuwa nimeacha alcohol.
What?
Alcohol was my comfort. That's why I never judge people who take alcohol. People find comfort. Let me tell you, alcohol inakusaulisha shida zako zote.
Alafu ukiamka unazipata zina kwa mlango wako.
Alafu unaamka unazipata tena. Nashindwa hizi ni gani?
Yeah.
So what happened? Nikakataa. Nilikataa Mnigeria. But Mnigeria alikuwa ananijua vizuri because unajua kuna fan wako anakujua but humjui.
Yeah.
So guys wakaanza kuni DM like, can we date? Me, I'm telling them I'm not gay. I could post it like I'm not gay 100%. Me, you've seen me with girls. Woo. So inani affect aje? So they could sabotage me vibaya sana. So huyu mtu amekuoffer 200,000 fly to Diani. Hiyo time una do kwa nini? Mnakula, mnaendea mboga na girlfriend yako, mnapika ugali, mna dish, mnalala, mna cuddle. Like one tap tu useme yes na utumiwe do. But I felt these things were so spiritual because tell me why after nimeakata I was fighting many battles. The corporate battles, the relationship battle, the friends battles. So I lost friends at that point after wamesikia hivyo, but
Did you ever give in to maybe one of the people that...
never.
Okay.
And if there is anyone, I'm a screenshot alert. I've never given into gays.
Okay.
Bearing in mind hapo niko na rent ya kulipa, niko na girlfriend hapa, niko na duka inafaa kulipiwa rent, kuna stock, kuna nini and stuff. Imagine those all things iko stuck on your head.
Did you ever share with your parents?
No, I'm a man. That's why I'm telling you, people, men are going through a lot. Unaona boy child, men are going through a lot.
Why did you not feel the essence of just sharing with your mom? Like, mommy, this is what I'm going through.
Singe like sikuwa nataka kumpea stress mom anymore. Ningeambia tu girlfriend yangu tungejicomfort tu, naenda small amount napata, tunaenda kushika kauba, Tunaomba mtu kulikuwa na jamaa wangu Mkikuyu alikuwa anaenda.
Mnashika Uber wapi gari?
Eh?
Wapi Axela saa hiyo?
Axela imeenda. At that time Axela ilikuwa imeenda. Axela ilienda last year 2024 Dec.
Ilienda aje?
Simama alileta issues, court issues and stuff.
Oh yeah. Okay.
The court iko ni gari iko kwa kotini and stuff, contributed sijui nini nini. So gari iko kwa koti and sitaki kuongelea because it's a matter that is legal.
It's in the court. Yeah, that's okay.
So Axela iko huko. So nimehama Thika and stuff, sina friends tena na creating new friends. It's my girlfriend and me. Kwanza na girlfriend yangu vizuri. Nampata na makosa, nampata na makosa, tuna settle, tunarudiana. But I felt like I was into soul ties. And that's why I'm telling people, kuna people you sleep with. Wewe unaona, unaweza ona it's a flex. You've slept with someone, you've hitted somebody, but inakuletea soul ties. Let me tell you, mi naambianga watu prime ya mwanaume ni 30s. On your 19 you are building a foundation. Unaona? So remember this, you are 19, 20, 21, 22 to 25, umejindulge into alcohol and women. Sleeping with women inakuletea soul ties. Mimi I'm not a, mi sikuwa napenda intimacy sana. So mi singe request for sex most of the time. But I could see my friends. I have a cycle of friends wenye, hey, tunashika BNB, tunaleta women.
What?
So, and I was like, soul ties zilikuwa I felt like I was on a soul tie because kuna mtu unalala naye, vitu inaanza kwenda south. Kuna thighs unaenda kudescend onto.
Yeah.
Everything goes south. Education, in terms of business, general life, hata relationship. So nimekaa na girlfriend yangu. So that time nimeamua kustick na my girlfriend because nimesota sasa. But namspoil. Yeah.
Ile kidogo napata.
Ile kidogo, yeah, namspoil. Alikuwa na good time. So tukasonga, tukasukuma maisha. So the gays are still texting me. I'm not a gay at that point, but people are offering hundreds of thousands. Kuna mtu anakuambia aje, wacha tuende tumalize hiyo kesi ya Axela, ubaki na Axela and you date me. Yeah. Hiyo time uko zero ball. M-Pesa ina read figures za burette.
M-Pesa iko Fuliza.
Iko fuliza. And that ulikuwa umezoea luxury sana. Umeleta, umeportray luxury online.
Yeah, sure.
So ikana drain vibaya sasa nimesota sota. Siwezi tena afford even the cheap thrills, but for my girlfriend ningemfanyia, tungeenda KFC and stuff.
Wow.
Niko na ile kidogo kidogo, obvious 10,000 maybe 5,000, kidogo kidogo tu. Hiyo time sasa hizi stories za TikTok zikakuja and stuff. So watu wanasema kuna mtu anataka kusema mimi ni gay, but my friends wangeniDM wananiambia aje, "Hey, Prince, tunakujua bana, you are not gay. Vile unapenda, hey, you are not gay." Kuna watu wanasema gay, but I was like, so these people wananiDM. Hata kuna mwingine aliai tumia do akani guilt trap na akaenda kunishtaki kwa polisi. OCS akaniita. Nikamweleza OCS. OCS akaniambia kumbe hauna makosa, na akaniambia enda. The girl had to deal with it. Unanitumia do.
Did you ever leave alcoholism? Uliwacha kukunywa?
Si do imepotea sana. Hii ni external factors.
Made you.
Hii ika nini. But hiyo si decision yangu. But ikafika mahali nikakuja nika bounce back kidogo. So every time I could try to bounce back, like narudi vizuri vizuri, unafika mahali napata do vizuri, they come after me.
Yes. Oh.
Kuna soul ties, kuna nini, kuna people sabotage. So unajua as a wise businessman huwa najiambia aje, sasa ile umejipata into a financial setback kama hiyo, what you do, shika hao clients wenye wana nini, wanakuamini, use that to stock your nini and then you deliver to them.
Yes. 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 Yes.
The time wananisabotage, naenda kuraise hivi kidogo wananisabotage, tunajipea space na my girl. My girl ana still have
She's a very supportive lady. Oh my God.
sikiza, my girl But sasa tukakuja tukakosana. Alianza kuongea na ex wake after ameenda home. Like si amefunga shule, ameenda home, anaanza kuongea na ex wake. Naenda kumwambia screen share bana, naona huko my love, my love wanachatiana, alafu hapo nimeseviwa Dangote Gidi. So at that time I decided to go date my somebody renowned TikTok. Huyo sasa mwenye mliona TikTok.
Yeah.
Kaenda kudate na yeye. At first ilikuwa gig. So unajua tunapata ile gig za couples nini and stuff.
Yeah.
Na push. Tuka break up because I want to go back to my girl. This is my girl, nimekaa naye 3 years bana. Unaniambia nini? So namwambia je, tuka break up amicable because unajua sasa nimemleta TikTok, imempushia pushia and stuff, ana date na Kale Prince and stuff.
Yeah. Yes.
But she's one of the nicest. Unaona, even at my heartbreak, she comforted me. This person, na hata nilikuwa sikuwa nachukulia maybe serious and stuff.
Yeah.
So inafika point naenda home, my kid is ako mgonjwa. Mi naenda home, naenda kudeal na issues, so nimeacha girlfriend.
Saizi mtoto wako ako wapi? Ako kwa mama yake ama ako kwenu?
Very tricky. Ako kwa kina mamake
Okay.
Bomet. Naenda nakaa 2 months. Mom gets a bit sick hapo. So unajua sasa nikakaa long for home. Mind you, huyu ni mtu mnajuana inside and out.
Yeah.
Mnajua vitu mmefanya. Mimba ngapi mmetoa. Anyway, sikiza. So mnajuana inside and out. So ni kurudi huko Nairobi, kulikuwa na event carnival ya Wakale, the bigger one.
Yeah. Yes.
I hire gari, naenda. Kurudi kwa nyumba, namwambia nipe simu yako. Dem yangu alikuwa asha move on, man. It was the most heartbreaking thing.
Huh?
Yeah. My girl alikuwa asha move on because ako na mimi, yes, but moyo yuko kwa mtu mwingine, man.
Yeah.
So I felt like, na hii si mara ya kwanza, you've cheated me more than 7 times.
Yeah.
Forgiven. Na sikuwa nataka ku nini, because hata mimi niko na flaws, mimi nimecheat.
Yeah.
Some point I have cheated.
You have
Yeah. But tulikuwa tumekubaliana aje we can stay loyal together.
settled, loyal to each other, yeah.
Sasa mimi nimekaa loyal, nimeenda home. So anafikiria nikiwa home niko na mademu wengine zi. Mimi nimeenda kushughulikia mtoi.
Oh,
Sina do, sina anything, sina shit. So mimi narudi nini? Narudi
Nairobi.
Nairobi. So my girl had moved on. It was the most heartbreaking thing.
Sorry.
Alafu kuna kitu aliniambia, it is the friends wenye wali ruin everything. Mtu nimekaa na yeye 3 years, namjua in and out.
Oh.
Naenda kuona hivi iko kwa secret chats. Mimi nani naenda kunywa pombe vibaya sana. Mimi ningekaa club hadi kitu 4 am. Taking alcohol, taking alcohol, nikisahau mashida. Nasikiza tu music.
Unatoa wapi pesa ya kulipa? Na hizo biashara ilishaenda haywire.
Obvious kuna hizi ndogo ndogo. Alafu ukiwa na it so unaweza text hii sasa sikunywi ile pombe cheap, expensive expensive.
Expensive.
Nagonga kaunti zangu, nagonga nini nini.
Yes.
Cheap liquors. Na nakaa hivi hadi 4 am narudi kwa nyumba. So kesho yake naamka simpati kwa nyumba. Ili ali move on kitambo, walipatana hata nikiwa home walipatana and stuff. So basically alikuwa amecheat on me when I was at my lowest.
Yeah.
And then akaniambia aje, let's break up because nimekupata umecheat sasa jamani.
Yeah. So talk to me about, there's a story I saw on TikTok that uliscam watu. Can you talk about it, that uliscam wase?
That see, basically that is not scamming. You know what happened?
What happened?
When sasa the business has been sabotaged,
Yes.
we never delivered. But we promised. I have a list there. Where is my phone? Let me have it. I have a list of refund and deliveries. Lakini unaona watu, unajua hii nilikuja kagundua. There is someone ali make sure kwamba ameunda stories, a few stories ndio ikuje nini.
Oh.
But the si ati ni scam. We have a list of nini hapa. Let me show you, then it will be clear. We have a list in Jetman Diverse. That's what I'm building now. So we have a list hapa. Unaona watu wengine could understand like this is a list. I have a list as you can see.
Oh, client refund and delivery schedule.
We've We plan to refund or deliver. Alafu kuna mtu mwingine anakuambia aje, nakuelewa, it happens in business. Fanya aje, we fanya mambo yako, acha bado nikupe time. Ikifika hapo time, deliver.
What caused the delay?
The delay is the malice. Number one, sasa unajua sasa hapa hii stories zimekaa mingi. Mtu ananisupply, amesikia, ametextiwa, mtu ameandika email, ametextiana huko direct. So delivery zikakwama. Aya, number two, kwa mwenye nilikuwa namshipia ako deliver the phones. Tell me, what am I doing? Huja deliver more than 17 phones. Kwanza in 27, as you can see, the list is 27.
Yeah.
Huja deliver 27 phones. What am I doing? That is the phone nilikuwa hiyo ni stock yenye nilikuwa nangoja ndo ni bounce back, because ninge make profits na nisitumie pesa kwa pombe and stuff.
Yes.
Nishike hizi pesa ni start afresh.
Yeah.
So deliveries zimekawia. What will the client say? Kama kama client umemwibia.
Umemwibia? Yeah.
But I told them, kuna niliingia DM ya kila mtu nikamwambia mnipe time. Give me time.
Have you managed so far to?
Yeah, see, that's why I'm in Eldoret. I have delivered 2 phones yesterday and I posted it on Instagram.
Okay. Oh, wow. How many are you remaining to deliver?
I'm remaining with almost 11. Yeah, 11. Na moja tunamsort leo.
11. Okay.
Tunaenda one by one.
Wow.
And do you know why? What has helped me?
Uh-huh.
Knowing God. So after the breakup, nilikuwa nataka kufika hapo.
Okay, that's okay.
Unajua tuko tumefika hapo, ni wewe ulifika.
That's okay. Yeah.
So after the breakup, ilini change. It made me a changed man. So the girl that I dated online akantext, akaniongelesha. "Prince, you don't have to do this.
Yeah.
I know your potential. Nakujua vizuri. You're doing great things at a younger age.
Yeah.
Becoming a CEO at a younger age, as a founder." So the company inaitwa Arab Gadgets, to be precise. So Arab Gadgets is the company. So naenda kufanya aje? Najiuliza hivi. So mam, hiyo day sasa nataka kujiua. Nilikuwa nataka kujiua ati because of them. Because sina do, sina kila kitu.
And you have also lost her.
Online wana control and stuff. I've lost her. Nime lose everything. The only thing I'm remaining is my son. Hiyo time nalia vibaya. Nakumbuka nilimpigia magoti. "Babe, unajua pale tumetoka. Usiniache. Najua maybe naweza kuwa nimekosea confronting you about you cheating on me. But you don't have to do this.
Yeah. Yeah.
Kesho naenda na nanunua dawa." You know what I did? Nikajiambia aje? Mama akanipigia that night. Kaniambia, "I felt that you were not okay. Come home. Let me send you fare." Kanitumia 2000 shillings. Kuja home. So I went home. Day one sikuwa na, unajua I'm fresh heartbreak. Nakumbuka nitaishi aje bila yeye. She's my everything. Now, I came to realize that at that age I was naive, I was a simp, I was a drunkard. But I decided to work on myself. Nika quit and I accepted the first thing ilinikujia, accept the heartbreak.
Did you go through therapy, counselor?
No.
Wewe mwenyewe individual. Okay.
I went to church. But nilikuwa naenda church but nakunywa kidogo because I'm here, it's a way of reducing. Na reduce the lavish life and everything, you know what. So ujui mtu alikuwa anakupenda nini at that point.
Yeah, yeah, it's true.
So nikaanza kwenda church and cut the soul ties.
Wow.
So I worked on myself as a man. Nikajiambia I'll face this pressure yenye na nini. Unakaa hivi mtu that's why I remained with a few friends. Mtu angekaa hivi anakutumia do. Anakuambia aje, shika hii 10K.
Wow.
Do something for mom. Hiyo niko home. And then I went and talked to dad. I want to do aviation. My grades in
Ngoja kwanza, before you do aviation, multimedia, umemaliza fourth year?
Haya. That is the reason why I never wanted to talk about this.
Okay.
It's active. Like everything is active multimedia. So unajua nilikuwa na ule mtu anakuwa ananisaidia.
Yeah, alikuwa nakusort.
But sasa mshahara haingii siku hizi.
Oh, okay. Yeah.
Yeah. So started software Engineering, a 2 year stuff. Hiyo nilikuwa napiganga hata nikiwa multimedia, nilikuwa napiganga chini ya maji. So ile ya multimedia ilifika mahali ika stall, but iko active hata sahi.
Take it. Yeah, because sasa
Hata nikitaka kwenda class, ni vile sahi wako nini, walikuwa nini, nikitaka kwenda class I can.
yeah.
But sasa nilienda kuongelesha dad, I want to do aviation.
Na mbona dad hakukubali umalizie multimedia?
Dad is a bilateral person, is a 50-50 Gen Z na ni mzee alielewa.
Okay.
But dad is alikuwa very okay with it. Unajua sasa kuna issues sitaki kuongelea za home. Kuna very issues sitaki kuongelea home because at the end of the day nilikuja kujua even if you talk about your home and stuff and your background, nobody is ready, nobody will care. Nobody cares. What you do, work on yourself as a man. Hizi vitu zote zenye nimekuwa nikiundergo, some people were seeing my, walikuwa naona anasema aje, na huyu jamaa anaweza kuwa ana bounce back. Mi nikamwambia aje, mnipe me I like giving myself time, like give me time, I want to restructure this. So the first thing I did, cut off alcohol. Nikaanza kwenda God, nikaanza nini, nikaenda church na nikaamua, nika decide for the 3 months, let me be single.
Church. Okay.
So being single imenisaidia sana. So doing my pre-PPL, I did my first pre-PPL first. My results, I posted it to motivate someone when you think it's all lost. It's not lost. So being single ikanisaidia sana and not getting into intimate. Unaona, the moment you unajifunza the art of retention, not sleeping with someone, inakubuild mentally. Let me tell you, me, I can have zero balance like even sahi I'm zero balance, but in a few because that's why unapata favor ya God inakulocate. Mtu anakuambia aje, mi nataka unimarketie hii kitu, anakuwekea do. Personally, I have an exam on next week. Sijui nitalipa na nini the 5000, but natarajia I tell God, ni wewe unajua hii 5K tu utajua tu pale, like leta tu mtu ananiambia aje, advertise this thing at this amount, unaona? So unaona hata sahii tumekuwa tukikaa hapa, mtu ananiambia, "I have a safari trip, do this," na like nikajifunza to trust in God. So I quitted alcohol and I told myself, next time if I'm going to date, sahi I have many lessons za relationship, business and generally fame. Never be drunk with fame. That's number one. Number two, usiwai, don't waste your 20s, man. You unaweza ona that it is very fun waste your 20s, but let me tell you, your 20s is where you build yourself, man. I lost my 20s, okay, my 18s and 19s and 20s.
How old are you?
Are you sure you want to hear? I told you the other time. No, do not disclose that.
Okay.
So I lost, but I think there are people who still believe in the cause. And unaona hata sahihi, and I'm like, kuna all friends wanaanza kunitext, "I'm sorry we left you at your lowest." Nawambia, but I know who is who now. It is at your lowest that you know who is who. You know your true identity. Tell me, if kama niko at my lowest, I don't have money, and then the guys wako ready to spend on me, I would have sold my soul.
Exactly.
Na hizi vitu ni spiritual. Ningekuwa nime sell my soul
Yes.
to people na unajua ningekuja ninge regret. The only thing I'm regretting now is getting drunk on my 20s.
Yeah, sure. Yes.
That's why when I quitted alcohol, nilipigia mzae nikamwambia I've quitted alcohol.
Wow.
Nilimwambia I've quitted alcohol and I'm rebuilding myself.
Wow. Wow.
Let me go do this aviation thing. I even saw somebody saying that I'm not doing aviation and I'm like, the next, unajua mtu anasema hivyo online, kesho na post nikiwa class. The Instagram reel iko na post nikiwa na uniform.
Yeah.
Sasa nitaenda kupima uniform ya aviation, the whole 12,000 this pack for nothing.
Yeah. For what? Yeah.
Mimi kila siku nikitoka class, I shoot a video hapo nje ya shule
Wow.
because I'm telling you, I was tied into soul ties za spirituality. So the moment unajua your spirituality, nothing under the sun fazes you.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
So unaweza kuwa campus, soma manze. Kama wako, don't try to be a fit in kid ile yenye because somebody is doing something you want to be a fit in.
Yeah.
Never try to be a fit in kid. It will mess your mental health. Let me tell you, ilikuwa imebaki kidogo niende into depression. Yeah. But kuna watu tu wana believe in you, wananiambia najua leo unalala njaa. Leta namba. Ama mtu, so huwa na prefer like mtu usinipay hivyo do direct. Give me work. Tell me advertise for me this. See how I push. You saw the 10 thing. The president of Mount Kenya University alikuja akaniambia, I never trusted that itakuwa massive hivyo. It was kitu kama entrance ilikuwa 500. Let's say 1500 people came there. Because ilikuwa imejaza hivyo. That's meter. 750 DGs. Like, give me work, I'll do for you. So with the Arab gadgets and stuff, it was not all. Ni vile sasa unajua that kuna external force. Mtu anamwambia sema ilikuwa hivi, it's coming. I've delivered for 4 years. What makes me under 2 months or under 1 year kill my reputation, a career that I have built for myself, to be known that I am selling iPhones. Aya, jana nimedeliver LD.
Yeah.
One thing I appreciate, I don't, this is not meant to be tribalistic, but Kalenjins are giving me business.
Yes. Wow.
They are like, you are one of our own. We know your true potential.
Yes.
Because when I'm sober hivi, I'll do work. Mimi nilikuwa na transnight. Unaona hata juzi nikiwa Arab Gadgets, nimekuwa nikitransnight. And I'm thinking of even changing everything, building from scratch. I was about to sell my TikTok account. Like nilikuwa nataka tu kuanza from na nianze na God. So sometimes nakaa hivi naambia God aje, you know what? Nimekukosea much, but this time round, I want to start with you.
Yeah. Amen.
Yeah. So this time round, I want to start with God. And that is what we've been doing for the last 3 months, at least si mbaya.
Wow.
And people are giving us business. And that's what one, that is favor. That's why si kila time unaomba Mungu like, God nipe do. Omba favor na grace ya God.
Kibali, it's true.
Kibali. Favor ya God ni hauna ya supper leo. But unakaa kaa hivi umechill hivi hata hauna ya data. Mtu anakuambia aje, Kipkoech, niko na kazi.
Yeah.
Nipe rate card yako. Unampea rate card, ananiambia, I'm not paying full, let me pay half. Uko na supper, unaenda kukula vizuri.
Exactly.
Yesterday I did a prayer date. I showed you, and I posted it.
Yes, yes, yes.
I did a prayer date with my friend called Ekra. Ekra has been going through the same thing. But I understand people in business go through those things. Remember, I'm a journalist. Hata ukiona nimekuwa nikishoot na Magut, nimekuwa nikimwambia aje, achana na mapenzi. He's been having relationship issues. Nikamwambia aje, achana na mapenzi, focus on your talent. Na TikTok yake imeblow sahi, iko inaendelea vizuri. Now I'm back to TikTok. Ningekimbia niseme deactivate all my accounts. Niende niishi, nishike nyumba Mombasa, niishi huko, nisi deliver. Ningekuwa nimefail my clients and God. But nikaambia aje God, I know pressure itakuwa mingi. Let me deliver one by one. From 27, we have delivered 17, we have delivered 16, we are remaining with 11. We are planning in the next 2 months. Like nikianza 2026, zero on my books. Like I don't have any deni ya mtu.
Are you still with your business partner?
Yeah.
Bado mko naye?
Yeah. He's one of a person and I trust in when it comes to business.
Okay. How is your relationship?
Very good. Ni Muislamu.
Wow.
Very good. In fact, ni yeye ananipeanga time off. And mi naweza kaa hivi, unajua juzi hata nimepost picha nikiwa nime, and people were like, umerudi kwa pombe? Nikamwambia zi, hii ni fatigue. Nimegonga 24 hours nikibuild something. Sasa I'm building a website. I'll show you the nini. And I'm building something called Jetman Divers. Unaona aje? Talk It All Show, mko na, mnataka, mko na event Nairobi.
Yes.
You don't have to, no, tuseme mko na crew yenu ama mko na the wedding people and stuff. 12 of them. Nashika, mnakuja mnaniambia aje, tunadai Cessna caravan ama tupe aircraft yenye tunaweza lipa at maybe 30,000 each or 40,000, tunakupea the guot, fly us to Nairobi.
Yes.
That is what I'm trying to build. And one of a person I should thank who has motivated me so much Is a friend called Khalif Kairo. I think the last time I texted him was yesterday night, and he was telling me like, if we give up, I'll send you the screenshot.
Pilot.
Aliniambia aje, if you give up, we never relent because we have God. Yeah. Same person who motivated me to join aviation. Huh?
Wow. What are some of the mistakes that young people do?
Getting into relationship, early relationship. Like you want to play the parental role to your girlfriend. Yeah. I've seen someone mwenye amejua because alilipia girlfriend school fees. Trusting much. That's number one. Number two, drugs, man. Drugs. Mi unajua mi sikutumia any other drug apart from alcohol. Mi nilikuwa nateka alcohol vizuri sana. But drugs generally, man, ita ruin. And sleeping with girls, man. Si lazima ati kuna mtu anakuja na bad energy. Unajua bad energy? Wewe umesema aje, let me go cheat on my husband today. Kesho vitu haiendi, upate my events. That's why soul ties are real. Break those soul ties. Yep.
What are you doing now with your life now that you're born again? You love God, you understand the ways of God. What are you doing maybe to better your business, to better your personal life? Yeah.
Number one, what I do, I trust in God. I will always start with trusting in God for the next years of my life. I trust in God first. Number two, with the aviation thing, finishing my PPL, I'll try convince my people who have been paying my school fees to do me CPL so that I can venture into aviation. Nini, vizuri vizuri. Unajua sahi it's a startup. And this is my brochure. If there is that my notebook, that notebook I had, kuna brochure iko hapo. Number two is in terms of business, we are trying to leverage the small amounts tunapata. Sahi, I can say sahi we are at zero bal because we are trying to repay it. Unajua sahi we are not delivering for profits.
Yeah.
We're delivering for the reputation and client satisfaction.
Client satisfaction. Yeah.
But of course we get some few things and stuff. As I can tell you sahi, nilifungiwa nyumba by the way. Yeah, nilifungiwa nyumba, but we are trying with this deliveries yenye nimefanya, I've tried to secure nime nini nimelipalipa bills sahi, unaona. And I'm trying another thing is that with the small money unapata as a comrade or as a young person, try saving it, man. Utajizoesha life ingine fiti, alafu all of a sudden life inakuja from 100 to 0. But trusting in God, life can go from 0 to 100 in a span of a minute.
Amen.
That's what I've witnessed.
Okay, sorry. Do you feel that you uli let down wazazi wako?
At any point, yeah, I did. But I talked, nilikuja nikawaongelesha. Yeah. I mean, someone I accept mistakes haraka haraka. Unajua sasa nikikosea, I'll be like, nimefanya makosa, man. Forgive me. And like the three stages of forgiveness. Una accept, ask for forgiveness and promise something.
Yeah.
Yeah. And they actually, mom was alikuwa ananipigia juzi ananiambia, hey, I think I can feel you can see the smile kwa mom. Yeah. So niliwaongelesha.
Wow. So maybe tukimalizia, do you feel maybe there's something you really wanted to share on this interview and you didn't get a chance to? This is your time.
Okay, it is which camera near me? Now, you are on your 20s, man. Najua setbacks ni mingi sana at this age. You will be tempted to do a lot of things under the sun because mtu akuchungi. Grind yourself and know God at this age, man. Haita kucost like unajua sahii unasema like, let me wacha nitumie my 20s vizuri. Let me tell you, let me advise men hivi. Wewe na huyo dem sahii mko 20 years. Huyo dem anaweza kuja hapa maybe amue that anaweza tumia body yake to leverage the features ako nayo kwa body zake kupata do. But wewe kama mwanaume you can't. Wewe lazima and if you're doing mumama bana, toka huku, man. You're creating yourself soul ties zenye Itakuja kukuhaunt afterwards. Yeah. So mi nilikataanga hizo story and I'm okay. Sahi I'm at my peaceful state. Like I appreciate even my clients not hawakuchukua step ya kunishtaki because they knew that it was financial, ilikuwa business setback. Kawaida, every business go through this.
Yeah, sure.
I'm not a scam. I've built this kuuza simu for 5 years. Mbona my last year, this fifth year, nikuje niharibu kitu nimekuwa nikibuild, nijulikane like not. But God has been faithful. Will bounce back.
Amen.
The bounce back will be immense. And yeah, that's why I've never deactivated my socials again. Kale Prince everywhere. So I'll never deactivate. I'll have failed God and I'll have failed myself.
Your social media handles, Kale Prince.
Kale Prince everywhere, everywhere, everywhere. Twitter, Instagram, TikTok, Facebook, Kale Prince.
Na mtu akitaka kuorder phone, like an iPhone, anakupata na namba?
Sai sasa ndio nafanya 0791 274 474. Immediately after this I'm delivering two iPhones. Sijui inaitwa Annex.
Annex, yes. There is a place called Annex.
Yeah, Annex. Annex. I'm delivering two phones.
Yes.
Hawa si ati wenye walikuwa kwa list ya refund ama nini.
Hawa ni wapya.
Au ni mtu ameorder. I'm getting another order from Australia probably today, iPhone 16, and I'll show you.
Wow. Wow.
Unajua, I'm getting that order today.
So people come to Kale Prince ama kuna social media handle now of your company?
Okay, I decided to build myself using my, but we are coming. Unaona kama Jetman Divers itakuwa na social zake kando because we are a sisi ni brokers.
Yes. Oh yeah, sure.
What we are trying to build with Jetman Divers, it's a diverse from the Jetman Global known. Like tunataka kubuild something, tukae brokers to connect the clientels with the nini, with the potential nini.
Yeah.
So I'm getting orders leo. Sai we Australia, a friend of mine, iPhone 16, let me iPhone two iPhone 16 and iPhone 14 for her friends.
Wow. Yeah.
Na anajua that I'll not scam her. Like, it's not scamming. I'll deliver it and I'll make sure that I do the video.
Wow, that's beautiful.
I'll do the video and I post it that we deliver the process yenye tuna undergo. And the refund tumebakisha 11. Tell me, by the end of this year tutakuwa tumemaliza.
Mtakuwa mmemaliza kudeliver all those. That is nice.
Yeah, so this is it. Sasa nipangie prices ya.
14 and 16. Oh, nice. This is beautiful.
Amekuwa it's because of one person, it's one person. So and hapa alikuwa na inquire about.
Oh, that's okay.
So we getting these orders.
That's okay.
Yeah.
That's beautiful. And if people want to you to influence or being a bum.
And we're going. Kama unataka kuni influence, let me tell you, if you're somebody who is building, sitakuja kuitisha do mob.
Yes.
Ni za data. I'm ready to support. Unajua mimi, there are two types of business people.
Yes.
The missionary and the mercenary.
Wewe ni mgani?
I'm the missionary because what I'm trying to build si inifaidi peke yangu.
Yes.
Imagine laying those three people kwa Arab Gadgets. Walikuwa wako na familia.
Imagine.
Mwingine sijui anafanya zoo, anafanya hoteli, mwingine anafanya sijui car wash.
So, Yeah.
Unaona? So we were trying to build, my mission is being a missionary. So I'm building this thing kusaidia watu wengine. That's why ukiniambia business yako unataka kuniadvertisia, at this point when I'm rebuilding, we'll rebuild back with you.
Yeah. Wow.
Kuja niambie niko na hii ya bundles. Kama ule msichana nilikwambia ako na ya kupaka nini.
Yes.
Nilimwambia leta nikupostie.
Wow.
2 days ananiambia ati mtu ananiambia ati anataka niende nimuundie Murang'a. Yeye ako Murang'a, so Murang'a some other place.
Wow. Wow. Wow.
Unaona?
That's amazing.
I'll rebuild with you because I believe I am now wise in terms of business.
Yes.
Najua hizi vitu zinakuja. So whatever happened to me, sitaki happen to you. So I'll rebuild with you.
Yeah.
So if you kuko na event yoyote or any company you want us to deal with, I'm going to do with you, I'm going to build up with you.
Yes. Yes. Do you believe in relationship that can lead to marriage?
I admire relationships vibaya sana. Mi nasikia tu kupenda tena, but sasa niko phase ingine yenye until I know the genuinity of a person.
Yeah. Okay.
I felt like I rushed so much. Nimepatana, tunaenda, tumeenda, tumelewa to date. So this time round I want to build a genuine friendship, and I believe that this vindictive thought Of people thinking that after breakup unaanza kufuatafuata mtu because ulimsaidia and stuff.
Okay.
That is, you've lost your, what I can say, your manhood. Unaona, this time round, if I'm going to build, I'm not going to base on myself on superficial features like you are curvy, you are no.
Yeah.
The first thing, do you know God?
Wow.
Yeah. So this time round, I'm going to build a relationship with someone who knows God.
Amen.
Yeah, because my entire life now, right now, is centered through God.
Amen.
My companies, my everything, my socials, I want to build it with God.
Amen.
Man. So sahi ni God sana. So kama uko hapo na unajua God and you know that.
Wow. Yeah.
Yeah, so yeah.
That's okay. One word to your parents.
Mom, Dad, I love you so much. And you know that I promise a bounce back, of which the bounce back is tumefika mahali 3 months and we are good.
Amen.
I'm not depressed anymore. And trust that your son is going to make it. Yeah, he's going to bounce back. Mark the date, 14th. Sindo?
Wow.
Yeah, so mark this date. Yeah.
One word for your business partner.
For my kid first.
Oh, so I wanted to finish with your kid, but it's okay.
Can I Okay, let me start with my kid.
That's okay.
Somebody nimemweka sahi.
That it's okay.
I love you so much. And your dad was trying life for the first time, even him. The reason why I don't even have iota of bad feelings towards my dad is because he was trying this life for the first time. So your dad was trying life for the first time. He has made mistakes. He has learned. And now the bounce back will be on you. So I'm creating an environment that usikuje kujipata in these situations.
Yes.
You'll have learned from your dad.
Yes. One word for your business partner.
Business partners, man, it's been a hell of a ride. And I promise that I don't have anything against anybody who has sabotaged me or undermined my clients. What I can say is that we are going to deliver. We have done, I've shown them, we have done 17, we have done 17 now, we are 16 to be precise, because wale wawili we haven't.
Yes.
So the 11 of you, I'm very sure we are going to deliver. Trust me. If God is for us, that is the book of what? Corinthians or Romans. If God is for us, who can be against us?
Who can be against us?
So trust me, we are going to deliver. Before the tukianza 2026, Arab Gadgets, we are going to change the name. Now we are starting with God. Tunaanza upya.
Amen.
Yeah.
Which church do you fellowship?
Me. Yeah.
Umekuwa kwa church nini nini?
Yeah. I go to PAG.
Wow.
I'm a PAG person.
Wow.
Yeah. I go to church.
I know the pastor will be watching and will be happy.
Yeah, my pastor by the way, is my great fan.
So, wow.
So I go to PAG and yeah. So, but I don't bagua that ni. Mi nasemanga spirituality naanza na as a person.
Yeah, it's personal.
So, yeah, person. So si lazima hata vile nilikuwa nasema should know God is that it's not a must that ati anakuwa anaenda church.
Yes.
No.
Yeah, sure.
Yeah.
So, we are done with the interview.
Wow. Ooh.
What a beautiful interview to speak to a Gen Z. Yes.
By the way, there are people who have been admiring my bounce back.
Yeah.
I'll send you a screenshot, a snippet of 4 or even 5 or 10 if you need it.
Yes.
Kuna people are like, story yako inanimotivate vile una bounce back.
Amen. Amen.
And I'm like, even the last night, somebody called me for more than 1 hour.
Yes.
Akaniambia mimi nilikuwa nimezaa naamia aje mambo.
Wow.
But story yako inanimotivate nijue kwamba it's not the end of the life.
Amen.
Yeah. So that is not the end of the life.
You can do mistakes, but you can rise.
Unaweza fanya mistakes. Mistakes are there. Kwanza on your 20s, you will make mistakes.
Yes.
Trust you me. And if you're going to judge yourself ati unajua nili make mistake, I'm not, you'll outasonga.
Yes.
Mimi nime make hizo mistake. Nini sijafanya? But now, will I sit down here, judge myself that because I've done this?
Hakuna? Yes. Sure.
You get it?
Yes.
So we are never judge yourself. Now, sit down. I'll send you the snippets.
Focus.
Watu wamekuwa wakiniDM and take me through the healing.
Strategize.
Watu wana heartbreak huko nje. Heartbreak. What in my heart. Let me tell you, people are being heartbroken outside there. But that is not the end of the road. I always say, relationship right now accounts to 1% of my problems.
Yeah.
The 99 is my education, the aviation thing, and the nini business thing.
Business. Wow.
Yeah.
Aki, thank you so much, Kale Prince, for coming.
Yeah.
You are such a bright, can I say boy? No, you're not a boy, you're a man.
Man, right now.
You are such a bright kid that you have realized yourself.
Yeah.
And the beauty about you is that you did mistakes. You accepted your mistakes and you are ready to move on.
Yeah.
And that is the beauty that I've loved about you. And you are going places. Mark my words, you're going places. And I just speak as a big sister that you are going places and continue spreading that word of alcoholism, no alcoholism. Continue encouraging the youths that si ati ukifika kampo lazima uingie kwa hizi vitu zote, just focus, study. Hizi vitu zitakam.
Zitakam.
Hizi vitu zitakam.
Zitakam.
And I'm telling you, people normally, I used to be told that wachana, ukishamaliza kuolewa, it's very good to continue educating people in your social media handles.
Man.
Endelea kabisa. Whenever you get time, continue empowering youths. The beauty of not drinking and the beauty of being in the presence of God. That you allow God to direct your life. You allow God to give you favor. You allow the grace of God to be upon your life. So thank you for knowing that. And I thank God for your parents. Waendelee kukushika mkono.
Yeah. Thank you. Thank you so much.
I thank God for PAG. Pastor, endelee na moyo huo huo.
Endelee na moyo huo huo.
Tunaleta kondoo wengi kwa Jehova.
Man.
Okay. Thank you so much for coming to Talk It All.
Thank you.
We don't take it for granted. As the host, I am happy that I get to host a Gen Z.
Yeah. Man.
So thank you so much for watching this.
You people should be doing a lot of Gen Zs, by the way. I've been following. Okay, yeah.
Ndio tumeanza. Ndio tumeanza.
Tumeanza.
Yes, thank you.
Okay.
So thank you so much for watching Talk It All. Until next time, it's a bye-bye from Talk It All, Lydia Kamano, the host.